Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewani.
Tukaenda sehemu nyingine.
Morogoro, Dar es Salaam hiyo.
Dar es Salaam hiyo. Tukaenda kule tukazingirwa na askari.
Mlipofika eneo la tukio aliwasanukia mlinzi au ilikuwaje?
Haikusanukiwa mlinzi wala nini.
Ila mkakuta tu wamefika.
Tulivyofika pale ni kweli laketi ya pesa kila kitu na sisi tumesha ifuatilia imeonekana. Sasa tulivyofika tu pale yule mwingine yule ambaye wanadaiana na huyu boss, si ndo mwanzo wa kuchora dili. Na sisi tumeongezea kufuatilia. Sasa tulivyofika pale sana najua na siku ya kwenda, yeye akawapigia simu polisi kwamba bwana kuna sehemu fulani hivi kuna wizi.
Akawasanua wazee.
Polisi wakaja.
Sababu si ana visilani anamdai bosi.
Anamdai bosi.
Wazee wameshuka wangapi? Wazee wamefika wangapi?
Walikuwa sita.
6.
Watatu na SMG, mmoja driver, mmoja wanaita in charge sijui. Alafu mmoja sijui nani. Wakatuzingira pale. Yaani kile kitendo cha kutaka tufanye tukio wakatuzingira.
Hata hamjafanya.
Hata hatujafanya. Bosi wangu na pisto yake wakamdaka. Mimi nikakimbia pale pale.
Hata ulivyochomoka uelewi.
Zikapigwa risasi mbili zikanikosa. Za kunilenga.
Hii kabisa hii.
Hii kabisa hii. Nikapenya penya nikakimbia. Baada ya kama siku tatu tukarudi tena Morogoro.
Kazini.
Kazini tena. Kukawa kuna kuteka basi linatoka Mvomero.
Tuko mtu ngapi?
Tuko mtu nne. Ni mimi bosi na wawili siwafahamu.
Wewe bosi na wana wengine wawili. Kila siku unakutana na watu wapya.
Sura ngeni. Wana michuma mitatu.
Vya moto.
Vya moto tatu, kubwa ndogo ya bosi, mimi niko tu na kisu. Mimi wamesema kazi yangu itakuwa ndani kusachi pesa.
Kwa mna full details, kuna milioni 6, kuna mabosi watatu.
Kuna Western kuna milioni 6.
Yaani kila kitu mnajua.
Tunajua.
Mvomero na Morogoro pana mnatumia muda gani basi?
Mimi huko ndo tunakopelekwa sasa kufanya tukio.
Mara ya kwanza hiyo.
Mimi sikufahamu. Mimi naelekezwa tu, ikitokea limetokea la kutokea, unavyokimbia ingia lile poli, unaliona lile poli, utakimbilia hivyo, ukishakimbilia polini umejiokoa. Huko sasa utajuaga mbele kwa mbele.
Bwana. Basi linatoka Mvomero saa ngapi?
Mvomero. Utaratibu wa basi linatoka Mvomero saa ngapi hiyo haieleweki, ila kuteka ni saa 3 mchana kweupe.
Nilijua usiku.
Hamna cha usiku, saa 3 mchana kweupe. Watu walengwa wanaeleweka, jinsi ya utekaji imeshapangwa, tutatekaje pale, pana nafasi gani, gari tunalibana vipi mpaka lisimame tuliteke. Likafika pale basi ukategwa ubao una misumari.
Una mamisumari.
Basi lilivyosimama dereva kaambiwa tulia hivyo hivyo na gari lako utaondoka salama kama ulivyotulia. Ukileta ubishi hapa hapa tunamalizana. Hatujaja kuhubiri Injili, tumekuja kuchukua pesa ziko humu ndani. Naongea mimi hapa, nimeelekezwa cha kuongea.
Unaongea wewe.
Naongea mimi. Wale wamesimama pembeni na mibunduki.
Hatujaja kuhubiri.
Watu wanaanza kutaharuki mle ndani kwenye gari. Alo wote tulieni hivyo hivyo. Sasa hivi hali ni mbaya, tulia hivyo hivyo uondoke salama. Sisi tunachotaka ni pesa. Nimeshaingia ndani, imechukuliwa funguo ya gari na dereva lala. Lenga kwa wale watu.
Ukawafuata pale pale.
Pale pale yule mwenye kibeji alikuwa na milioni 2 na wengine mwingine akasachiwa tu, zingine ziko humu, zingine kwenye koti na mwingine na msachiji ni Lazaro.
Ukamwambia lete. Msachiji ni Lazaro
Nikachukua zile hela za walengwa kwanza nikazipeleka nje kwa wakubwa.
kwa wakubwa.
Tukaanza sasa mmoja baada ya mwingine.
Nikajua wale mnawasamehe. Na wale wakaja wale
Sijui alifanya fanya vipi mipango, yule jamaa akaja. Amesimama kwa nje, yeye yuko sebuleni, wanaongea mimi nasikia. Akasema mtampa milioni 2. Tutampa milioni 2. Akasema sawa. Akapewa milioni 2. Akasema nina hela yako milioni 2, ananiambia mimi. Mimi ile hela nilivyopewa nikahama kwa yule dada. Akaumia sana. Akalalamika sana. Kitendo cha kuondoka kwa yule dada, mimi nikaenda Mufindi.
nyumbani.
Yaani nilitoka Dar es Salaam, nilitoka Morogoro mpaka Mufindi Iringa kwenda kuangalia magari yanayobebaga mshahara wa wafanyakazi.
Usharibika akili mwanangu.
Nimeshaharibika kisaikolojia. Likaja gari la mshahara linasindikizwa na magari ya polisi haya mawili.
Yakashushwa masanduku pale ya pesa. Habari ya nimechuma kilo ngapi, ninadai shilingi ngapi kwenye trekta, kwenye kilo kule nilikuwa nafanya nini, haipo hata moja. Akili yangu iko kwenye masanduku ya pesa.
Umekwama kabisa. Ya?
Sasa naangalia kwamba siku ninapofanya tukio hao askari napambana nao vipi.
Na wapambanao vipi?
Ikaonekana siwawezi. Ikaonekana
Si wawezi. Wanakuja hao
magari mawili ya askari.
na kila askari
Moja mbele, moja nyuma, gari la pesa katikati.
pagumu
Pagumu. Tukafanya mpango wa kutungua mzinga wa nyuki usiku sehemu, tuje tuupasulie pale wakishaanza kugawa pesa, polisi wakiwa wameondoka. Ikaonekana kuna polisi wao wanabaki watatu na bunduki.
wakati hela zinagawiwa. Kwani hapo Lazaro anafanya mpango na nani mpaka kufikiria mambo ya nyuki?
Niko mimi peke yangu, kamba nimeiacha kule nilikotoroka.
Wazo la nyuki linatoka wapi?
Wazo la nyuki linakuja mimi mwenyewe kichwani mwangu kwamba nitatafuta mzinga wa nyuki hapa, nitakuja kupasua. Hao watu watakimbia nyuki wote hao. Mimi nitavaa manailon.
Napita na ili box.
Na hizi pesa askari wale, hizi pesa tunazoa kiasi tutakachozoa hicho hicho.
Napita nazo
Rudi kwa yule yule dada, kwa sister, siku ya Jumapili, nahisi kama Jumapili, kuna mtu mmoja anaendaga na familia yake kanisani.
kwa sister.
Ndani mwake mna pesa.
Pale pale Morogoro.
Pale pale Morogoro. Tukaingia, tukapanga kwenda kuchukua, tukafika pale tukavunja, tukaingia ndani.
Mko na sister?
Ye mchoraji.
Ah, yeye kachora.
Ye kazi yake ni kuchora.
Nimekuchora. Wewe umeenda na nani?
Nimeenda na jamaa tu. Simjui, nimeletewa tu.
Mnakutanaga.
Tunakutanaga tu. Tukaingia pale kama kawaida na ujasiri wangu, tukaingia ndani, kichi kichi kichi, tukaiba 1,700,000. Kumbe tumeacha milioni 6.
Ai.
Akalaumu sana yule dada, mmeziacha, anafichaga hivi na hivi, sehemu fulani hivi. Mimi niliwaambia, yani akuongea sana akaishia kugugumia.
Remind, nimekuelewa.
Wakanipa 1,000,000 wakachukua 700,000. Sawa. Ila yule jamaa nilienda naye akanikubali. Kwa sababu tulivyoingia pale sikuwa na wasiwasi. Nikawa nachungulia muda mwingine dirishani, nikiona mtu anapita pale nje nasimama tu kama niko nyumbani kwangu.
Yaani
Sina hofu yoyote. Kwa yule jamaa akanikubali kwa kitendo kile.
shakuwa mwizi. Shakuwa mwizi mwanangu, master.
Nishakuwa mwizi kwanza vitu vidogodogo sivipendi. Baada ya hapo nikaja, baada ya kufanya hilo tukio, nikaja nikaondoka rasmi sasa kwa yule dada.
Morogoro.
Morogoro nikatoka.
Ulimwaga?
Nilimwaga yule jamaa yule tajiri wa mara kwanza aliyenichukua kwa blaza. Nikamwambia mwambie blaza mimi huku Morogoro kazini kwako nimetoka na sijui kwamba tulikuwa tunafanya haya mambo. Akasema hata hajui, hawezi kujua. Unaondoka kwa nini unaondoka? Kanihoji. Nikamwambia mimi naondoka naenda Iringa. Naendaga Iringa. Kweli nikarudi Iringa, nikakutana na Wairinga 2005.
2000 na ngapi hiyo?
Ila nilikuja na bunduki.
Kwani mwanangu bunduki ulinunua Morogoro au ilikuwaje?
Bunduki nilichukua tu, wale wana mabunduki mengi.
Wale wana Kwa hiyo ukajipasia moja.
Wale wana bunduki mengi. Mimi nikajipasia tu moja.
Unaiweka wapi?
Nikishafanya matukio mimi mlimani kule Ipogolo naenda nafukia sehemu.
Unaipangua pangua hivi au imekaa tu hivi moja kwa moja?
Sipangui tu, mimi nilitengenezea tu mfuko wa tube la gari. Si huwa uozi.
Okay.
Nikapaka gilisi mle ndani. Kwa hiyo naweka tu mle kwenye mfuko. Nafukia napofukiaga, napanga mawe pale juu kiasi kimtindo fulani mtu hawezi kujua, narudi Uswahili.
Unaondoka nayo. Risasi unapata wapi mwanangu?
Risasi kwa kupata kunaeleweka.
Yani vyovyote vile lakini zitapatikana.
Zitapatikana. Zikiulaini tu hangaiki.
Sio shida.
Sio shida kivile, wewe kazi yako kutafuta kazi.
Basi.
Basi.
Na ukitembea nalo lile bunduki unakuwa full na marisasi ya akiba kadhaa.
Inategemea na kazi unayoenda kufanya.
Lakini sidhani kama muda mwingi mlikuwa mnatumia kuipiga. Nafikiri ilikuwa ya kwa ajili ya kutisha tisha au?
Yaani majambazi ambao kwa mfano mimi si nilipitia na majambazi wale wa vitu vya madukani na matukio ya kuteka.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo ina maana mimi nilikomaa kule ambako zilikuwa zinapatikana pesa kwenye hivi vitu vya kuchukua chukua sikubezi.
Ukaona tunacheleweshana.
Kwa hiyo ina maana mimi nikawa na nafsi ile ya ujambazi, sio uwizi mdogodogo.
Yaani unajua wizi na ujambazi ni tofauti.
Ni tofauti. Kwa mimi nikawa jambazi. Nilichojifunza, majambazi hawaui watu ovyo. Na ukiona jambazi ana bunduki ameua watu bila sababu za msingi, anajifundisha au kaokota tu bunduki anajifunza. Yaani tuseme tu amepalamia kazi.
Ipogolo wewe ni mgeni mwanangu, umefika umepiga matukio mawili, unapigaje?
Pale.
Labda umejuaje?
Cha kwanza, wakati mdogo mdogo kuna mtu mmoja alikuwa mwizi wa ng'ombe.
Ipogolo hapo.
Alikuwa anakaa kijijini, ila yeye alikuwa anaishi Ipogolo.
Okay. Aha, kwa hiyo unamfahamu kutoka
Nikamtafuta huyo mtu, ikaonekana alishakufa. Nikamtafuta rafiki yake, aliyekuwa rafiki yake nikampata.
Yule atakuwa alikufa kwenye matukio yule.
Hamna, aliumwa tu.
Ah, okay.
Nikamtafuta rafiki yake. Nikamwambia hakuna rafiki yake mnayemfahamu, kuna kitu moja na kitafuta kilikuaga na yeye.
Na shida naye.
Wakasema au bunduki, kwa sababu alikuwa anaiba ng'ombe kwa bunduki. Nikasema waliniuliza, nikasema mimi mbona sio mambo hayo.
Walikuuliza kabisa.
Wakasema muulize fulani.
Hivi nikikutana na Lazaro hivi nitamshtukia huyu ni jambazi au Lazaro mpole, ana adabu, ana heshima?
Huwezi kujua hata siku moja na hauji kujua. Nilikuwa hauji kujua.
Mpole Lazaro.
Ukinikabidhi kitu utakikuta kama ulivyonipa. Ukiniambia hii nyumba niangalizie kama ni kitu gani, utakikuta kama ulivyokiweka.
Lakini Lazaro akili yake ikoje? Hajui kama kuna siku atakufa akahukumiwe kwa Mungu na anaenda kanisani. Yani anafikiria nini Lazaro?
Lazaro namuogopa Mungu na hata anachokitenda namuogopa Mungu, ila amemeza ujasiri wa bibi yake wa kwamba hakuna mkono wa mtu wa kukuondoa we duniani. Nikamwambia bwana, mimi nimetoka Morogoro, sawa, nimekuja hapa nifanye tukio hata nipate kiazio.
Ulimchana tu.
Nilimnyoshia tu maelezo kwa sababu hawezi kuwa rafiki yake na mwizi wa ng'ombe alafu aseme yeye sio mwizi.
Alafu wewe usiwe mwizi.
Haipo kitu kama hicho. Mimi nikamnyoshia tu maelezo.
Nimekukubali bwana.
Tumekaa sehemu wawili tena eneo la kilabuni. Kweli kweli akasema Nikasema una uhakika? Nikamwambia mimi nakwambia hapa.
Tunaenda kuchukua hela.
Nikamwambia tunaenda kuchukua. Wewe onesha popote pale, mimi nitakwambia hapa zinachukuliwa na tunachukua. Akanipeleka kijijini.
Baba. Nimefika asubuhi, usiku, mchana.
Tuliondoka kama saa 9, tumepanda mabasi, tukafika sehemu ya kushuka, tukaanza kutembea mguu.
Parefu.
Tumefika pale kama saa 3:30 usiku kwenye eneo la tukio. Nikipana mitaa mitaa mingi, nyumba iko jirani na kilabu. Akasema ndo hapa. Pana maeneo ya Dabaga huko, siwezi kutaja sehemu yenyewe.
Dabaga pale pale. Okay, nimekusoma sawa sawa, nimekuelewa.
Tumefika ile nyumba nikaitizama hivi, nikakuta ina maharage na mahindi mengi.
Nje au ndani?
Ndani vina nyumba yake vile vitu.
Aha, wamesha labeti tayari.
Vya kununua.
Aha.
Akasema hivi vitu ananunua yeye mwenyewe kwa watu wanaowakopesha mbolea.
Ana hela.
Nikasema sasa pesa ikoje? Akasema pesa tunamkamata tu huyo mama na yeye mwenyewe kwa anaonesha. Tuko wawili tu kama wawili.